Sila Simba. Mbona walikuwa na appreciate? Lakini kingine tuende hapo hapo.
Sawa.
Leo Joseph Rwegasira anafanya kazi kubwa sana na klabu ya Simba. Unajua anatoa pesa zake kupitia eneo la udhamini wa jezi bilioni 38.5. Lakini nashangaa siwafundishi kazi idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba, wala siwafundishi kazi kitengo cha digital cha klabu ya Simba. Lakini tunashangaa kuna baadhi ya matangazo hapostiwi Jayrutty. Kwa nini hapewi mileage mdhamini ambaye anatoa hela? Kwa sababu mimi nadhani mzabuni kama Jayrutty amekuja kutoa pesa Simba ili apate hii mileage ambayo Simba anayo. Na kuuliza swali.
Jayrutty ni mzamini yule anahusika kwenye sehemu ya jezi na vifaa vya Simba, si ndivyo?
Ndio. Lakini kuna matangazo yake hapa yahusiana na jezi sijayaona. Wewe mara ya mwisho kuna posti ya Jayrutty ya jezi kwenye klabu ya Simba lini?
Si hapa, si hapa.
Wapi? Iko wapi?
Si jezi hapa ina Jayrutty. Au unataka matangazo ya vipi Dr.
Bwana acha.
Mo?
Bwana acha utoto. Kwa mfano, swali.
Ngoja, wewe uone jezi hapa.
Hebu nisikilize bana. Hebu nisikilize. Unajua I know what I'm talking about. I know. I'm very smart brother. Nisikilize.
Wewe si umeniuliza swali nimekujibu vizuri.
Brother, hilo sio tangazo.
Ni nini? Kwa mfano hapa.
Tangazo liko wapi? Hapa imepostiwa klabu ya Simba ili tangazo.
Jayrutty huyo hapa. Na ndo maana akamweka hapa mbele. Jayrutty kaanza chini Betway. Kwa mtu anamwona Jayrutty hapo ni tangazo hilo.
Hebu nisikilize bana. Hebu nisikilize bana, hujanielewa.
Tumalize basi hapo, tuame hapo tumalize mada.
Tutahama, nisikilize, tutahama. Wewe unaniuliza mimi, tutahama.
Sawa.
Kwa mfano, unaona kwa mfano, unaona hili ni tangazo. Hili soma ilivyoandikwa.
Mzizi Madabi. Sasa tangazo liko wapi hapa?
Hujaona tangazo hapa? Hujaona tangazo?
La Jayrutty liko wapi?
Nimekupa mfano wa matangazo ndio kama hivi. Wewe unazungumzia jezi tu ni tangazo na kuuliza hii kama tangazo.
Kwamba kuona Betway si nini?
Kama mileage hizo wanazipata Betway, wanapata makampuni mengine, kwa nini mzabuni wa jezi hapati? Tunamkosea kwa sababu yeye amekuja Simba kuweka bilioni 38 kutaka hiyo mileage.
Pesa tofauti.
Na kuuliza swali kwa mfano, tofauti kivipi? Yeye kana bilioni 38 miaka mitano, huyu bilioni 21 miaka mitatu, na ana pesa nyingi. Hiyo moja. Lakini pili, nikuulize swali. Kwa mfano leo unaona Jayrutty hapa. Jayrutty amepost jana. Wamepost jana Jayrutty kampuni yao hii hapa. Kitu ambacho Tayanga wanafanya, Jayrutty amepost hapa akazungumzia bana, jezi za watoto sasa zinapatikana madukani kwa bei ya ofa. Hii hapa. Tangazo kama hii Simba pia wanapaswa waposti, kwa sababu asipoposti ataonekana wapi na amewekeza Simba? Lazima sisi wana Simba tujifunze kuwapa mileage hao wadhamini wetu. Tunawataka wakiendelea kuwepo, wakipata mileage hiyo ndio Simba inapata nguvu, inasajili kina Liomba hawa, inasajili kina Libasse, kina Anset Yaura, ndio timu inakwenda.
Sawa Dr. Mo, tuhame hapo.
Simba vizuri.
Na comment yako sasa ili tumalize.
Sikiliza, leo hii babu, mimi ananiuma leo hii, juzi wiki iliyopita hapa alizaliwa nani? Amezaliwa mzabuni Jayrutty. Simba mbona hajamposti?
Sasa hiyo ipo kwenye mkataba Dr.
Hata kumuishi mtu anayekupara brother.
Mkataba.
Sio mkataba. Hapa nazungumzia wasawa matangazo, umesema kwamba hafai. Na wakati yeye ndo amekuja kuwekeza mtu hapo bilioni 38 brother, bilioni 5 point something kwa mwaka. Hata kumappreciate.
Lakini makubaliano yao ya mkataba ni ilikuwa matangazo yake yafanyike kwenye jezi, sio kwenye vitu vingine.
Brother. Ni kwa mfano, sikiliza brother.
Ndio maana kwenye jezi kakaa.
Kwa mfano leo, unaona wewe mkataba wa Simba unaujua? Na Jayrutty.
Kwa mujibu alozungumza mwenyekiti.
Unaujua?
Mwenyekiti kazungumza kwamba Jayrutty yuko pale.
Kuna sehemu amesema hataki kupostiwa.
Nisikilize basi.
Tulia kwanza.
Nisikilize basi.
Na wewe nakuuliza, kuna sehemu Simba alisema kuna mkataba wa Jayrutty na Simba kwamba Jayrutty hapaswi kupostiwa matangazo yake.
Mimi sikuona hiyo.
Sasa kwa hiyo usiongee kitu ambacho hauna assurance.
Mimi nakwambia alicho
Mimi swali langu nimeuliza swali, kwa nini kitengo cha matangazo, kitengo cha digital cha klabu ya Simba hakimpi mileage baadhi ya wadhamini wetu? Kwa sababu hawa wadhamini wanaokuja ndio watupa hela sisi kutamba. Kama tusipowapa mileage waende wapi? Jayrutty kuja kuweka bilioni 38.5 Simba, manake anataka ile mileage ya Simba. Manake hizi peji za Simba, kwa mfano leo Jayrutty wako Dodoma wanauza jezi. Matangazo kama haya yatakiwa yaende kwenye peji ya Simba kwamba leo wana Simba Dodoma, Jayrutty yuko hapo. Jezi zinunuliwe, sababu biashara ya Jayrutty Simba ni biashara ya jezi. Umeelewa? Brother, Jayrutty ndo ameleta mapinduzi nchi ya jezi. Simba alikuwa hajawahi kupata bilioni 5 au 7 kwa mwaka kwa jezi. Alianza Kassim Dewji milioni 400, akaja Vunja Bei bilioni 1 kwa mwaka, kaja Sunderland bilioni 2 kwa mwaka, kaja Mwamba bilioni 7 na uwanja amesema hatujengea. Haya, huyo mtu hutaki kumpepea. Anakuambia nakujengea uwanja watu 10,000 mpaka 12,000.
la uwanja hilo limepingwa, au hujasikia?
Limepingwa na nani?
Sikazungumza mwenyekiti pale.
Hajapinga. Amepinga wapi? Sisi tunataka maendeleo.
Atakayekuja kutujengea uwanja tukauona huu hapa ndio huyo tutakayemshikia sisi.
Sawa.
Kwamba uwanja ndio huu hapa, tumejengewa Jayrutty, wewe utakataa kwenda kuna uwanja?
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa hapo.
Kwa hiyo kama hawa wanakuja kutuletea hela, tuwape mileage, tuwape heshima brother. Na kuuliza swali, wewe TV yako Kawabe, sio mnapata matangazo? Hivi mnapataga matangazo, umepata tangazo, hafu huyo kampuni ambayo unaipa imekupa matangazo, huipi mileage. Kuna sababu gani za kuja kuwekeza kwenu? Lazima tuwape mileage maua yao. Betway tumpe mileage yake. Nani? Hii hapa Mokora tuipe mileage, Jayrutty tumpe mileage, Betway tumpe mileage, kwa sababu wameleta hela ili wapate hiyo mileage. Kama ufanyi anajisikia vibaya, anaweza kuwekeza hela. Nimekuza swali mara ya mwisho kuona tangazo la Simba limemposti tangazo la Jayrutty ya jezi lini? Huna majibu yako.
Nimekujibu, sema hutaki.
Twende vitu vingine.
Sawa.
Kwa hiyo kimsingi kuna issue nyingine nalizungumzia hapa. Nimeona mivutano mingi, kuna watu oh, wa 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 what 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 you know where is. Iko hivi. Sisi ambacho wana Simba tunatakiwa kukifanya, hasa sisi wana Simba ambao tuna kadi zetu. Unaona nzuri? Sisi wanachama wa klabu hii ambao hata mkutano mkuu tunashiriki. Maana kuna wengine kazi yao kuwapinga matajiri, hata mkutano mkuu washiriki, hawezi kuingia mkutano mkuu wa uchaguzi. Mimi mkutano mkuu ambao mwenyekiti Mangungu ni mwenyekiti wetu wa klabu ya Simba na Jubaka Board, mimi nimeshiriki, nimepiga kula. Kuna wengine hata kupiga kula sifa hizo hawana. Kuna mtu ajifaa mwanachama wa Simba, yeye kazi, shabiki wa Simba, kazi yake anaibuka kwenye migogoro tu. Yaani klabu ikiwa na mivutano, yeye ndio unamuona uwanjani haendi, jezi hanunui, kadi ya Simba hana, halipii. Si unaona nzuri? Halipii mapato, si unaona nzuri? Halipii mapato. Lakini mtu huyo ikitokea shida, ikitokea kitu, yeye ndo wa kwanza mitandaoni. Yeye ndo wa kwanza mitandaoni kumkataa huyu, kumkubali. Simba, my brother, Simba sio ya mtu. Simba ni klabu ya wanachama ambayo wanachama hao wana asilimia hisa asilimia 51. 49 zipo kwa ajili ya wawekezaji kwa katiba mpya ya klabu ya Simba. Ikitokea leo hata wewe una hela zako unataka kuja kuwekeza Simba, tukaona unaisaidia Simba, sisi tutakuunga mkono. Lakini isionekane brother X au brother X ana hela zake anataka kuja kuweka Simba, yeye hafai kuwekeza Simba. Wewe ndio unafaa kuwekeza Simba. Hapana, tusilete ubaguzi. Anayekuja kuwekeza Simba, kuisaidia klabu ya Simba kutoka kwenye eneo moja kwenda eneo lingine, ndio huyo sisi tunamshika mkono. Hakuna Simba mbili. Sasa kuna wengine hapa wamejitengenezea matabaka, wengine wana Simba fulani, wengine Simba hii. Tuache huo ushamba ambao kimsingi hauna afya na klabu yetu.
Dokta, tumalize komenti yako kwa uongozi wa Simba, namna ambavyo wanaendea mambo hivi sasa, hususan kwenye sakata hili la Mohamed Damaro.
Mimi nawatakia kila la heri kwenye sakata Mohamed Damaro, nawatakia kila la heri. Lakini sisi kama mimi, ushauri wangu kwa viongozi wa Simba, kwanza tuache kutunishiana misuli kusikokuwa na sababu za msingi. Simba pale sisi wanachama au mashabiki hatutaki kuona nani mzuri na nani mbaya. Umeelewa? Tunachokitaka sisi mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama is a positive results, positive outcome ambayo inatokana na uongozi bora, uwajibikaji, transparency. Umeelewa? Watu wavuje jasho, klabu ipate mafanikio. Lakini wasije kutuaminisha fulani is better than this one. No. Hiyo sio sababu kazi yetu. We are here to make sure Simba ina grow, Simba inapata mafanikio, inapata ubingwa. Swala la kuja kutuaminisha huyu ni bora, huyu sio bora, this is not our business. Right? Kwa hiyo ushauri wetu sisi kama wanachama, na mimi mmoja wapo wanachama, unaelewa, ambaye napiga kura na uzuia mkutano mkuu. Kuna wengine hata mkutano mkuu hawaendi. Unaelewa? Kwa sababu jana kuna clip nimeiona, kuna mtu kazi yake anakuambia eti huyu asipewe uwanja atoshi, huyu apewe uwanja apewe fulani, huyu asipewe atoshi. Nani kakupa mamlaka ya wewe kutuamulia wana Simba kwamba huyu ndio anafaa kujenga uwanja, huyu hafai? Nani kakupa mamlaka? Kwa katiba ipi? Sisi wana Simba wote, atakayekuja kutufanyia mema ndo huyo tutamsapoti. Umeelewa? Kwani kuna ubaya gani we Juma na Amosi mkuungana mkatengeneza Simba bora? Hakuna ubaya. Umeelewa? Hivi kwa mfano mimi nimekununulia chakula wewe mchana una njaa, nimekununulia wali mkavu, wali maharage mkavu, akatokea Chidi kakununulia soda. Unakataa soda? Si unachukua? Akitokea Bakari akununulia maji, si unakunywa? Ili utengeneze ile complete nini? Kushiba. Si una nzuri. Sasa huyu anakuambia eti fulani hafai kupewa uwanja. Oh my God. Yaani It is nonsense. Ni akili za watu ambao brother, Sikiliza.
Hapo namzungumzia nani? Mimi umeniacha.
Nisikize. Kuna mtu kazi yake yeye, tunajua yupo kazini. Huyo mtu tunajua yupo kazini kwa sababu she is paid.
Ah, ni mwanamke.
A lot of money, najua yuko kazini. Kwa hiyo yeye kazi yake anatumwa agenda, na bahati mbaya anamtumia mtu agenda ambaye hana nguvu, hana nguvu yoyote na klabu ya Simba. Ana power gani? Na ndio maana kazi yake kuwapa waandishi wa habari hela na kumtumia viklipu ili atume habari zake. Kwa sababu yeye mwenyewe peke yake hawezi. Mimi peke yangu nasimamishaga dunia, nasimamishaga nchi peke yangu mimi hapa. Yeye hana uwezo huo. Kwa hiyo anamtumia mtu ambaye she is very weak. Lakini mbali na kuwa weak, akili yake ile thinking capacity is very narrow. You know. Sasa unakuja mbele za watu unataka kuaminishia mfano kwamba Chama labda mfano, natoa mfano. Unataka kuaminishia kwamba bwana Libasse hafai. Basi hafai. Anayefaa ni Aura. Unashindwa kujua kwamba hawa watu ni watu wanacheza namba mbili tofauti. Kwamba Libasse yuko kushoto, yuko kulia, winga ya kulia, Aura yuko winga ya kushoto. Kwa hiyo bila hawa watu huwezi kufanikiwa. Ni sana tairi ya gari. Matairi ya magari ili gari iweze kwenda mbele au kusafiri inatakiwa matairi haya manne. Likitoboka tairi moja. Sasa wewe unakuja kutuambia ati Jayrutty hataki kupewa uwanja, anatakiwa kupewa uwanja ni Mo Dewji. Nani kakutuma? Ni kigao gani cha wanasimba, cha wanachama ambacho kimeridhia hilo au kimekutuma wewe? Usiseme kwa mapenzi yako. Kwa nini unataka kuwa kisemeo cha watu wengi? Unaelewa? Nani kakutuma? Na for which benefits? Mimi najua. Mimi huyu mtu nilikuwa nimekaa kimya sana, sijawahi kumzungumzia. I know a lot about her. Na alishawahi kuja huko nyuma akaniconvince vitu vingi na akaidiwa atapewa si position nafasi fulani ndani ya klabu ya Simba na huyo mtu aliyemtuma. Mwisho wa siku mimi sikutaka kuagree hiyo mifumo yake, nikaacha. Sasa hii she is coming again. Amerudi tena anamwambia tio Jayrutty hafai, anayefaa ni Mo. Na nikakwambia sisi wote tunawataka. Wote tunawataka. Huyu akija na mkate sisi tutapokea. Akija na maji huyu tutapokea. Akija huyu na hiki tutapokea ili kuijenga Simba. Nani kakwambia uigawane Simba kuwa vitu viwili kwamba kuna Simba A na Simba B? Wewe ni nani? Hiyo kazi yani kwa